Hali ya yote wana Butiama na mkoa wa Mara Tanzania kwa ujumla. Leo nimetembelea kata ya Bukabwa, kijiji cha Bukabwa. Wilaya ya Butiama na jimbo la Butiama lina vitongoji 370, vijiji 59, kata 18 na tarafa 2. Sasa nilikuja kujiridhisha kuangalia ili bwawa wanalosema zaidi ya milioni 800 imetumika halijakamilika na halifai. Sasa naona kwa kweli nimefika nimekuta kuna wajasiriamali wamelima mboga mboga wanamwagilia kutumia bwawa hili. Kuna ng'ombe ziko natumia josho kwa ajili ya maji haya kule, wanaosha ng'ombe zao, wananchi wanafua nguo zao, baadhi ya mifugo ilikuwa inakunywa inaenda mnadani. Kwa hiyo kwa uhalisia kabisa, Mheshimiwa Mbunge ametia changamoto kubwa kwa kuingiza nguvu kubwa na ili bwawa kukamilika kwa urahisi, sababu limetengenezwa kwa muda mfupi kabla mvua za El Nino hazijaanza, na kuna baadhi ya marekebisho madogo madogo yaliyobaki sababu ya mvua kufika, ndio maana linaonekana kwa uhalisia huu, lakini mpaka kwa kipimo hiki inaweza kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo pongezi nyingi tupo Mheshimiwa Mbunge kwa hii kazi anayofanya. Wale wanaombeza kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hiyo kwa maeneo ya Bukabwa nimezunguka sana kule chini wapi nimeangalia, lakini bwawa liko safi kabisa kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayotakikana na wananchi wa Bukabwa. Vile vile bila kuchelea, Mheshimiwa Mbunge ametoa msukumo leo Kiagata sekondari tuna high school. Wakasema bana, tulikuwa tuna high school imepelekwa Bisumwa, lakini leo kwa kupitia changamoto Mheshimiwa Mbunge, baadhi ya madiwani wetu pale kwenda kumlilia na sisi tukiwa kama viongozi kumlilia, akaweza kufanikisha tukapata high school hiyo. Kwa hiyo kwa kweli changamoto imetoka na wanakiagata tunaenda vizuri, leo tuna high school. Ndani ya Kiagata hiyo hiyo ameboresha na kukarabati shule ya msingi Kiagata. Leo ukiangalia utafikiri shule ya sekondari, shule ya msingi Kwisalo, shule ya msingi Nyamiulu, shule ya nyumba ya mwalimu Kongoto na maeneo mengi, shule ya Adam Malima sekondari. Yani ameboresha kila kitu na amesababisha leo nimefika kata ya Bukabwa kupitia Kirumi, kuna barabara imepita maeneo haya ilikuwa haipo. Ameunganisha mawasiliano ya kijiji cha Kirumi pamoja na Bukabwa. Ameunganisha mawasiliano ya kijiji cha Bumangi pamoja na Kizaru kwa kutengeneza miundombinu. Iwapo barabara zilikuwa zimeharibiwa na mvua na nini, lakini leo panapitika, mawasiliano ya vijiji yako barabara pale kijiji cha Kiankoma ambayo leo wamemtoa mama ndoo kichwani. Almost kijiji chake kina tatizo, ile eneo lilikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Kijiji cha Kitasakwa, Kitaramanka, Buswahili, Mirwa, Nyamimange yenyewe tumepata mradi wa maji na umezinduliwa na naibu waziri wa maji kwa nguvu zote. Leo ukifika Kiagata kina mama wanang'aa, maji mengi, maji ya kutosha. Shida ilikuwa ni kubwa ya maji, tulikuwa tunatumia zaidi ya kilomita 2 kufuata maji. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini kwa hili, na ni changamoto kubwa. Nafikiri madiwani wote anayemsema vibaya kwa kweli atakuwa hana hofu ya Mungu. Hapo awali nikiwa mwenyekiti wa vijana nakumbuka tulikuwa tunakaa baraza la madiwani au baraza la vijana kwenye ukumbi unaitwa Makuti pale Butiama. Ilikuwa ni kama grocery mambao ovyo ovyo. Leo wanakaa sehemu la mstarehe ghorofa namba 1 pale halmashauri kwa heshima ya Mheshimiwa Mbunge. Mimi nafikiri kwa wote wanaompinga na kumbeza kwa hili wakae kimya. Kama wanahitaji ubunge wasubiri muda wake ufike, watachukua hizo fomu kuliko kumvuruga na kumtoa kwenye mudi ya kuletea wanawatiama maendeleo. Kwa sababu unaona anaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kitabu chenye kurasa 303, anasimamia kila kilichoko mle ndani, anakifanya kimoja baada ya kingine.